Yakobo 5:13 nasema hivi, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Neno mtu wa kwenu manake muamini mwenzetu, mtakatifu mwenzetu, mtu amchaye Mungu mwenzetu, wa jamii yetu. Yaani hapa sio wale mataifa, kuna wale wenzetu ambao wao wanauza upako kwa kila mtu tu. Yaani nguvu ya Mungu wameirahisisha. Kahaba anauziwa, ni hela yako tu. Ni hela yako tu. Kahaba anauziwa, mlevi anauziwa, vitambaa vya upako, mafuta ya upako, maji ya upako. Kwa wao wameirahisisha. Yaani nguvu ya Mungu wameirahisisha kiasi kwamba yeyote anaweza kaipata. Jambo ambalo kuna watu walitoa pesa kwa kina Petro wanunue. Petro akakemea na alikataa. Si ndio? Iko kwenye Biblia, waliona kina Petro wanaombea watu, wanajazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wakatamani nasi tunaomba hiyo neema, nasi tuweze kunena kwa lugha. Tutatoa fedha kiasi chochote tuweze kununua hii lugha. Petro aliwakemea vibaya sana. Lakini watumishi wa leo wanapuuzia mafuta ya upako, hela yako tu nanunua. Si ndio? Lakini wenzetu wakafanyaje? Walikemea. Mnaona hiki kitu? Shida ni kwamba Wakristo wanasubiri aje mpinga Kristo aseme hivi, mimi ndiye yule niliyetabiriwa mpinga Kristo, ndio mimi huyu. Pole. Yesu alisemaje? Watakuja kwa jina? Maana yake ni kwamba watasema katika jina la Yesu pokea. Anasema miujiza itatendeka. Ni kweli itatendeka. Ikitendeka unampimia hapo kwamba mbona nimepokea miujiza, itakuwa ni mtumishi wa Bwana. Haya. Haya, pokea dada. Kwani kuna shida? Kuna shida kwenye kupokea? Lakini imetoka wapi miujiza unajua? Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Jambo la kwanza afanyaje? Jambo la kwanza afanyaje? Ni mtu wa kwetu huyu, Mkristo mwenzetu huyu, mwamini mwenzetu huyu, aliyeokoka huyu, mwenye Mungu ndani yake, sio mpagani huyu. Jambo la kwanza amepatikana na mabaya, afanyaje? Yeye mwenyewe na aombe. Sheria ya kwanza, umepatikana na baya lolote. Baya, mtu wa Mungu, sio kusema vibaya. Baya inawezekana umefiwa, inawezekana kuna changamoto kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto, changamoto kwenye biashara, kazini, popote. Kuna jambo lolote ambalo si jema limekupata. Jambo la kwanza ufanyaje? Uombe. Hiyo ndio jambo la kwanza kufanya. Basi umeomba, upako hautoshi, mafuta hayatoshi, benki yako ya maombi haitoshi. Ana moyo wa kuchangamka? Yaani anauliza, ana moyo wa kuchangamka? Okay, nisikilize. Kuna hali ambayo inakukuta hata nguvu ya kuomba huna, moyo wa kuchangamka huna. Na kumbuka, huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa na manunguniko, huwezi kwenda mbele za Mungu ukiwa na vinyongo, huwezi kwenda mbele za Mungu. Ni hatari kubwa na ni jambo la aibu kumwendea baba yako unayemwamini anaweza kutendea kwa kumnungunikia, ni hatari. Unataka kujua kitu, kasoma Maombolezo. Wote walioomboleza Mungu aliwakemea. Kamsome Habakuki aliomboleza, Mungu akamwambia hivi, wewe sishakwambia andika hii njozi, yaani kuomboleza. Manake mtu unayemwombolezea humwamini. Ingine nikwambia hivi, aisee, mbona unifanyiki kitu? Mbona manake nina mashaka na wewe, lakini kama na wewe, nakwambia ndugu yangu, lile jambo nafanyia lini? Kwa nini? Na uhakika na wewe. Kuomboleza maana yake ni kutia huruma, kunungunika, kusikitika, kulialia mbele za baba yako. Sasa lia basi ukiwa na moyo wa shukrani, lakini sio unalia ukiwa na moyo wa uchungu. Kwa hiyo kuna mabaya yanakupata, unakosa nguvu ya kufanyaje? Lakini sharti la kwanza nakwambia fanyeje? Mtu wa kwenu amepatikana mabaya, anafanyaje? Basi aende kwa nabii, aende kwa mchungaji, aende kwa mtume, basi aende kwa mzee wa, asiende, afanyaje? Ndio jambo la kwanza. Lakini je, huyu mtu ambaye tunamwambia aombe ana moyo wa kuchangamka? Kwa nini anauliza moyo wa kuchangamka? It is prohibited, ni hatari na haitakiwi kwenda mbele za Mungu kama hauna moyo wa kufanyaje? Wa kuchangamka. Tukizungumzia moyo wa kuchangamka sio kuchekacheka. Yaani, oh God, I know you can do it. Oh God, I just know you can do it. Sio hivyo. Moyo wa kuchangamka maana yake ni kwamba huku ndani unaamini kwamba Baba, nikikuita hili unalifanya. Baba, hili ni dogo sana kwako. Umefanya mengi makubwa. Hili ni dogo sana. Una uwezo wa kulifanya. Huo ndio moyo wa kuchangamka. Sasa imani sasa huna, jambo linaweza kufika bali limekupata tayari. Tunafanyaje huyo mtu? Tunaendelea pale. Anasemaje? Na aimbe. Hiyo ni option ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza aombe. Kabla haja tukiangalia, okay, ameomba. Je, ana moyo wa kuchangamka? Hana. Basi aachane na mambo ya kuomba, afanyeje? Aimbe zaburi. Aimbiwe, aimbe zaburi. Unajua zaburi ni nini? Zaburi ni shuhuda za Mungu. Si usome zaburi, kwani zaburi inasemaje? Bwana umenitendea, nijapopita katika maji mengi hutanigarikisha, si ndio? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, si ndio? Hiyo ndio zaburi. Kwa hiyo imba mashuhuda ya zaburi kwamba Mungu, nimekuona ukimtoa Danieli kwenye tundu la simba, unao uwezo pia wa kunitoa na mimi kwenye changamoto yangu hii. Yamekushinda na hayo.
Basi kuna jambo la kufanya lingine. 14, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani maana yake ni kwamba amepatwa na mabaya, aombe. Imeshindikana kuomba, aimbe zaburi. Imeshindikana huyu mtu wa kwenu, basi sasa 14 anasemaje? Na awaite wazee wa nini? Aende kwa mchungaji, kwa nabii, wazee wa kanisa. Maana yake unajua nini nini? Wakristo wenzake kanisani, viongozi. Ndio maana wazee wa kanisa, watu ambao kwenye imani kwa muda mrefu. Ni kizazi hiki tu tunachukua wazee wa kanisa kwa sababu tu ni wakubwa na umri, lakini kawaida mzee wa kanisa anatakiwa achukue mtu ambaye amekaa na Mungu muda mrefu, ameona shule za Mungu nyingi kwa muda mrefu. Kwa ukimwambia mimi nina shida, shida gani kwenye ndoa, anajua namna gani Mungu anatatuaga ndoa, shida za ndoa, anajua huyu mzee wa kanisa, kwa sababu kanisani pale alipokaa amesaidia wengi na wamesaidika. Anajua kikwambia kafanya hiki kitakusaidia. Awaite wazee wa kanisa, nao wafanyaje? Wamuombee, wamuombee. Amesema amuombee, amesema amuombee, wamuombee. Kwa nini? Hawezi sasa. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, hawezi sasa, huyu hana tena nguvu ya kuomba. Kapu lake la akiba la maombi hana kitu, kwa hiyo inabidi aombewe. Na nikwambia kwamba kuna kukopa upako, kuna kukopa nguvu ya mtu, kwamba nabii, mimi nimekwama hapa, niombee nipenye. Maanake unaazima nguvu yangu ulionayo, akiba yangu, na kuombea unapenya. Na ukitoka hapo inabidi uende ukailipe. Unailipaje? Kama ulikuwa unaomba masaa mawili, ombe masaa zaidi na uniombee na mimi. Na ndio maana Paulo alikuwa anasema tuombee. Una hata hayati Rais Magufuli alikuwa anasemaje? Mniombee. Maana yake ni kwamba nafanya vitu zaidi ya kawaida, vitu itakuwa ni kubwa, maombi yangu peke yangu hayatoshi. Niombee, akiba yangu ya maombi nilionayo na vita nilionayo haviendani, basi jalizeni na nyie maombi yenu. Kwa lugha nyepesi, Magufuli alikuwa amewaendea wazee, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake, kuomba kwake, kuomba kwake. Maana yake ni kwamba hii ya kwanza iliyosema haina maana sana. Soma vizuri, maandiko mnasoma vizuri. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba akiombewa, anyway, basi imebidi. Lakini ile ambayo inafaa sana ni akifanyaje? Akiomba, hasa mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa nini? Kwa bidii. Alafu anasemaje? Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hapa najaribu kuambia hivi, usimwamini mtu mwingine yoyote kwenye swala la maombi. Kwa kuwa Elia amefanya miujiza mikubwa, lakini hakuombewa. Alikuwa mwanadamu wa kawaida kama manake. Anajaribu kuambia mwandishi hapa ni kwamba huyo unayemfuata akuombee, na yeye ni wa kawaida kama ulivyo wewe. Tofauti yako na yeye, yeye aliomba kwa bidii akawa na hicho alichonacho, na wewe ukiomba kwa bidii unakuwa nacho. Ndio maana nasema hivi, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Niambie ninyi, hili andiko linaingiliana vipi? Yaani angalia historia inavyokuja na swala la Elia. Kuna uhusiano wote? Kuna uhusiano wote? Hapo ulikuwa unaambiwa wewe, tabia ya kumuinua mtu na kumwona yeye ndio kila kitu, kwa sababu anaombea watu, kwa sababu ana mamia maelfu wanamfuata kumwombea. Hiyo tabia Mungu anakukataza. Ndio maana mstari umeingia hapa kwamba it's prohibited, haitakiwi, na mbele za Mungu ni aibu kumtegemea mwanadamu, kumwona yeye ndio kinga yako. Umekwama mahali unamfikiria yeye, kitu fulani hakiende unafikiria yeye. Mungu mbinguni hafurahishwi kuona mamia ya watu wanamfuata mtumishi awaombee. Mungu hafurahishwi mbinguni. Nataka ufahamu jambo hili. Mkristo ambaye hana mabadiliko yoyote anazidiwa na mwanafunzi wa darasa la awali mpaka la pili kuendelea. Kwa nini? Huyo mwanafunzi alipelekwa akiwa hajui kusoma. Baada ya muda mchache anajua kusoma, anajua kuandika, anajua kutofautisha rangi, hii nyekundu, hii blue. Wewe Mkristo, hata kutofautisha vitu ambavyo ni haki yako na ambavyo ni wajibu wako hujui, alafu unataka Mungu akutendee vitu vikubwa. Utaendelea kuibiwa mpaka utakaposema kweli Mungu ni mwema. Sema amen. Mtu yoyote ambaye hajampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yake, kuna kitu amekipa nafasi ya kwanza. Narudia, mtu yoyote ambaye Mungu kwake sio option namba moja, ila kuna kitu ambacho kimeshika namba moja, huyo mtu anaabudu hicho kitu.
Kuabudu sanamu, wengi tukisema hivyo wanawatazama ndugu zetu Roman Catholic ambao wao wana ile michoro fulani, picha fulani ambao kama midoli imetengenezwa na mingine michoro, na kuona kwamba ile ndo idols pekee, sanamu pekee. No, no, mtu wa Mungu, simu yangu hii inaweza ikawa sanamu kabisa na iabudu hii kwa miaka yangu nitakuwa naishi. Angalia, kila nikiamka ninayo, ndo ya kwanza. Nikiamka asubuhi ninayo, ndo ya kwanza. Nikitoka hapo nikienda bafuni, nikioga, nikirudi ninayo. Nikiwa kwenye haisi naenda kazini ninayo. Kabla sijalala ya mwisho kuagana nayo ni simu yangu. Unaelewa? Imekuwa nini hii? Sanamu langu naiabudu. Tumekariri kwamba sanamu lazima liwe limefanya yenye picha fulani hivi na mipembe au sura fulani. No, anything that you value, chochote unachokipa thamani, chochote ambacho umekipa nafasi kwenye maisha yako kuliko Mungu, kuliko lazima kuliko liwepo, kuliko Mungu, hicho kitu ni sanamu lako. Kwa hiyo jipige tu picha ujiulize nini ambacho kimechukua nafasi kwenye maisha yako. Utagundua kuna watu kazi imechukua nafasi kwenye maisha yake. Yaani kazi anailinda, kazi anaheshimu, kazi anaiona ndio kila kitu kwenye maisha yake. Yuko tayari kugombana na yoyote, kwenda kwa mganga alinde kazi. Maana huyo mtu kazi imekuwa ndio sanamu lake. Amen. Inaitwa sanamu eh? Sanamu lake. Idols. Sasa when I say idols, nikisema sanamu, watu wengi wanafikiri zile pictures, statues. No. Narudia tena. Anything, chochote unachokipa thamani kuliko Mungu, unachokiogopa kuliko Mungu, unachokipa muda kuliko Mungu, unachokiheshimu kuliko Mungu, unachokihofu kuliko Mungu, ni nini hicho? Ni sanamu. Kuna watu wake zao wamekuwa masanamu yao. Muda wake wote mke wake, muda wake wote mke wake, fedha yake yote mke wake. Toa sadaka, hapana. Kwa nini? Mke wangu. Nini akasaidia mtoto yatima? Mke wangu. Tupate muda kidogo tu tukaombe. Mke wangu nyumbani. Mke wake amekuwa nini? Ni sanamu. Mwingine mume unamwogopa kama simba. Yaani mume wako umemwogopa kiasi kwamba akisema umeshatemeka. Unaona kabisa kwamba hii dunia itabadilika rangi sasa hivi. Hii dunia itabadilika rangi sasa hivi. Hiyo hali ni mbaya. Ukiona umefika hali ambayo kuna kitu unakipa nafasi kubwa kuliko Mungu, trust me, hiyo ni sanamu lako kabisa. Kabisa. Some of us, baadhi yetu humu ndani, fedha imechukua nafasi kubwa. Unatamani kwenda kanisani, sawa. Kuna dili hili hapa limetokea 50,000. Kazi yako ni moja tu, kutoka eneo A kwenda eneo B, kusema jambo fulani, 50,000 hii hapa. Kanisani ukienda, huende kupokea hata 100, unaenda kutoa. Kipi bora? Kanisani tena Jumapili ijayo. Kwani Jumapili ijayo si ipo? Watu wa Mungu, Jumapili ijayo si ipo? Hii 50,000 na wakati Jumapili ijayo itakuwepo. Bora niache ibada ile kwenye nini? 50,000. Manake hela imekuwa ni nini? Sanamu langu na iabudu hela. Okay, tuna ujenzi basi dada. Mama tuna ujenzi hapa. Basi ni mifuko mitano ya simenti. Ha! Mifuko mitano ya simenti kama shilingi ngapi hivi? Kama 70 na ngapi hivi? Mimi hapana isi. Labda mmoja. Mmoja. Usipate shida. Umeabudu fedha kuliko kazi ya nani? Ya Mungu. Swala hapa sio hivyo vitu vina umuhimu, vina umuhimu, ila vimechukua nafasi gani kwenye ufahamu wako? That's the matter. Hiyo ndio sababu tu. Kwa cha msingi cha kuangalia ni hicho. Chochote kilichochukua nafasi kwenye akili yako, unakijuaje? Angalia hata sasa tufanye tu pap. Ukifanya macho hivi. Angalia unaheshimu nini zaidi? Kitakuja. Yaani hata zaidi tu kitakuja. Kuna watu hapa wako hapa wanatamani ibada iishi. Ibada tu iishi. Aende angalie simu yake, nani amemtext, nani amemwambia nini. Kuna mwingine yuko hapa kabla hajaingia kanisani alijiselfie, akaweka status. Anatamani kujua watu wamesemaje huko status. Kwa hiyo yuko hapa lakini anawaza hivi jamani, simpate kama nijifanye naenda nje hapa kidogo kaangalie tu. Hivi fulani amesemaje baada ya kuona picha yangu. Mtu wa Mungu, hiyo ni nini? Sanamu lako. Tumeabudu masanamu kwa muda mrefu na tukaona tuko okay. Wala hatuoni kama ni shida. We are very okay, we are very fine. Vitu vitatu. Cha kwanza, unachokipenda zaidi kuliko Mungu, unachokiogopa zaidi kuliko Mungu, unachokithamini zaidi kuliko Mungu, na unachokipa muda wako zaidi kuliko Mungu. Hicho ni nini? Ni sanamu lako. Haleluya. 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 Haleluya.